Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Edwin Ngonyani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Edwin Ngonyani kwa namna alivyoshirikiana na serikali kupata soko la tumbaku kwa kampuni ya Premium Active Tanzania Limited. Nampongeza sana Mheshimiwa Ngonyani na kwa namna anavyohangaikia wanamtumbo katika kuhakikisha wananufaika na sekta ya kilimo nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, azma ya serikali ni kufufua viwanda vikiwemo viwanda ambavyo vinachakata mazao yanayotokana na kilimo likiwemo zao la tumbaku. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Wizara ya Kilimo tutakaa na wenzetu upande wa Wizara ya Fedha kuangalia hili swala la VAT ambalo Mheshimiwa Ngonyani ameliuliza kama swali lake la nyongeza namba 1. Lakini pia swali la Mheshimiwa Edwin Ngonyani ni kuhusu mkakati wa serikali katika kuhakikisha tunapata masoko ya uhakika ya mazao mchanganyiko pamoja na zao la tumbaku. Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, mikakati ya serikali ya kuhakikisha tunapata masoko ya uhakika kwa wakulima wetu, kwanza tumeanza na mikakati ya kupata institutional buyers, na nyinyi ni mashahidi waheshimiwa wabunge, mlishuhudia serikali ikisaini mkataba na World Food Program kwa upande wa zao la mahindi kwa wakulima wetu, na tunaendelea kuongea na institutional buyers wengine ambao watasaidia wakulima wetu kupata masoko ya uhakika. Lakini pia wizara kwa kushirikiana na balozi zetu nje ya nchi tunaendelea kuwasiliana nao na kuangalia mikakati ya kushirikiana ili tuweze kupata masoko zaidi katika mazao mchanganyiko na mazao ya kimkakati. Kwa mfano, mwezi Mei kuna timu inaenda China hususan kwa ajili ya kutafuta soko la tumbaku pamoja na parachichi, karanga na mazao mengine. Kwa hiyo nipende kumhakikishia Mheshimiwa Edwin Ngonyani pamoja na waheshimiwa wabunge kwamba serikali inaendelea kujipanga na tayari tumefanikiwa katika maeneo ya kupata masoko ya uhakika. Na niwaombe waheshimiwa wabunge, kama Mheshimiwa Ngonyani alivyoshirikiana na serikali kupata soko la tumbaku kupitia kampuni ya Premium Active Tanzania Limited, basi na nyinyi muendelee kushirikiana na sisi Wizara ya Kilimo kuwasaidia wakulima wetu kupata masoko ya uhakika.
Asante.